Microphone zenu. Jina langu naitwa Basil Lema, ni mmoja wa watu wakongwe katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Nimekaa Chadema muda mrefu, nimeingia toka mwaka 2004, nimekuwa mkufunzi maeneo kadhaa mpaka 7 saa 2:15 usiku nilikuwa katibu wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro, nafasi ambayo nimeishika kuanzia mwaka 2009. Ndugu wananchi, ninafahamu sasa hivi ni rahisi sana Watanzania kuanza kuchoka kusikia hadithi za viongozi waandamizi na wanachama wa Chadema kujiondoa kwenye chama chao, chama wanachokipenda, chama walichokiwekea matumaini kwamba kinaleta ukombozi nchi hii. Watanzania wanaanza kuchoka kwa sababu hawakutaka hiyo hadithi kabisa. Walitaka kupata hadithi ya Chadema inashinda majimbo mangapi, inashinda kata ngapi, imebadilisha mifumo kiasi gani. Lakini sasa wanasikia chama kilichokuwa kimeshapanda juu sana kinashuka chini, kinakwenda kupotea. Inawauma sana Watanzania. Siwezi kusimama hapa kutoa hadithi peke yake. Lazima nikisimama hapa nitoe na solution. Na kwa hiyo kwa muda huu mfupi nitakaozungumza, hadithi simulizi za jinsi nilivyofanyiwa mimi mwenyewe hujuma na aina ya matusi yanayoendelea mitandaoni hayataendelea kutoka tena kwenye kinywa changu. Gonjwa lililoingia ndani ya chama chenu ninyi Watanzania wote kwa pamoja, sio tu wanachama wa Chadema, wanategemea Chadema, hata wana CCM, hata CUF, hata watu wasio na chama kabisa wanategemea, maana wanasubiri product ya kuleta maisha mema kwa Watanzania through Chadema. Gonjwa lililoingia Chadema linalosambaratisha, linalosababisha haya yote mnayoyasikia, kiongozi huyo anaondoka, huyo anaondoka, huyo anaondoka, kinaanza kuwa kinaisha kwenye masikio ya Watanzania ni chuki. Huu ugonjwa unaoitwa chuki umekuwa mkubwa mno. Ukuta wa chuki umejengwa, umepanda juu kiasi kwamba kwa sasa hivi haiwezekani watu wa mashariki wakutane na watu wa magharibi, haiwezekani watu wa kusini wakutane na watu wa kaskazini, haiwezekani watu wanaosema ndio wakutane na watu wanaosema hapana. Haiwezekani wenye mawazo ya tusonge mbele wakutane na wenye mawazo yasiyo na kusonga mbele. Kile kwa pamoja tunachokiomba, tunachokitaka serikali iipe Chadema, iwape Watanzania uhuru wa kuassociate. Humu ndani ya Chadema haupo. Ukiassociate na Lissu uko okay. Ukiassociate na Mbowe wewe ni muasi. Kile tunachokitaka tuku-exercise kwa Watanzania, Tanzania serikali itupe kwa lazima, chama tawala kitupe kwa lazima uhuru wa kujieleza, uhuru wa kukosoa. Humu ndani ya Chadema haupo. Ukimkosoa bwana mkubwa, ukikosoa wanaoongoza, wewe ni mhaini, ni msaliti, ni nini, dalali, umenunuliwa, kila lugha cha. Na vijana bwana wanatukana, wanaogesha matusi. Sasa kwa nini nimelileta hilo? Ili niwasaidie Watanzania waishauri Chadema yao na wale walioko kule ndani na wanaobaki mle ndani washauriane wenyewe. Chanzo cha chuki hii ni mfumo wa kampeni za ndugu yetu aliyeshinda uchaguzi. Mfumo wa kampeni wa kwake alikuwa na nguvu kubwa sana kwenye media strategy. Wakawafundisha vijana wengi jinsi ya kufanya kampeni za kutweza, za kutukana na kukashifu, haswa wa kumkashifu Freeman Mbowe. Sasa zile silaha walizozitumia kwenye kampeni, hizo silaha baada ya vita zilitakiwa zipelekwe Amare, Zitakiwa hizo silaha zipelekwe ghalani, vita imeisha. Sasa tukilete chama pamoja, zile silaha hazijakusanywa, vita inaendelea pale pale, matusi yanaendelea mpaka dakika hii. Freeman ameongea mara ya mwisho tarehe 22 mwezi wa kwanza, lakini baba wa watu anatukanwa mpaka asubuhi hii ya leo. Amewakosea nini? Kuwajengea chama ndio mumtukane? Haya, wanatukana vijana wana miaka 24, 22, 30, 31, watoto wa kuzaa wa Freeman Mbowe. Hakuna kiongozi anayekemea hata siku moja. Kama sio kwa agizo lenu, kama sio kwa baraka zenu, kwa nini hatujaona hata mtu mmoja amechukuliwa hatua kwa matusi? Waheshimu sana. Solution nairudia. Toweni tangazo, silaha zote zilizotumika mpaka wakati wa uchaguzi, mpaka usiku wa tarehe 21, silaha zote zile zirudishwe ghalani. Amani itakuja Chadema. Maamuzi ya Chadema sasa hivi sio kwenye vikao. Katiba ya Chadema imekuwa suspended. Maamuzi ya Chadema yako WhatsApp, yako Instagram, yako Clubhouse, yako Twitter. Kwa nini? Waliotengeneza mpango wa uchaguzi wa Chadema, base yao ni huko, na wala sio wanachama wa Chadema. Sasa kile walichokuwa wamekipanga labda ndio hiki ambacho tunakiona sasa hivi, waisambaratisha Chadema baada ya kutugawa sisi tuliokuwa tuna familia moja ya imara sana. Chadema ya watu waliokuwa wanapendana mno, watu wanaoshirikiana mno, watu wanaosaidiana mno. Leo hii ni Chadema ya watu tunaogopa tutawindana. Mimi naitwa Basil Lema kama nilivyojitambulisha awali. Nikiendelea kuongea lazima nitaongea kwa uchungu, maana ninawafahamu waasisi wa hiki chama. Hawakuanzisha Chadema ili tukae mahali panaitwa Chadema peke yake. Hawakuanzisha Chadema ili tutengeneze kampani ya Chadema. Walianzisha Chadema ili waiondoe CCM madarakani. Mtu mwenye busara akiwa na safari ndefu ngumu na ya muhimu anayowahi mbele kwa muda unaotakiwa, gari ikipata pancha atabaki kwenye gari alafu apoteze safari yake, ama atamwacha dereva na kondakta alafu aendelee na safari. Dereva na kondakta waendelee kuziba pancha, wao wakimaliza waje mbele ya safari, watamkuta huko mbele, huko mbele. Ninatoka. Sitoki kwa sababu nimetukanwa sana, wala sitoki kwa sababu nafasi yangu haipo, ipo. Ninatoka kwa sababu naenda kutengeneza backup ya Chadema. Imeishiwa pumzi, malengo yanapotea. Tapita njia nyingine. Najipanga, nitapita njia nyingine, ili hawa ambao wamebaki kwenye kuziba pancha, wakimaliza kuziba pancha, tutakutana mbele kule mpaka tumuondoe adui yetu CCM. Baada ya kufanya hilo, ninajua moyo wangu na mioyo ya wale walioasisi mageuzi nchini itakuwa imetulia. Tumefanikiwa kurudi njia kuu. Kwa sasa tumepotea, sisi ndio maadui wenyewe kwa wenyewe. Wale wenye akili wote turudi njia kuu, kwa mbinu zozote tuiondoe CCM. Watanzania wapate neema, Watanzania wapate maisha mema. Kwa sasa naituliza akili yangu, naondoka Chadema kwa maumivu makubwa, sadaka ya miaka 21 mchana na usiku, nikiwa nimepoteza kila kitu kwa ajili ya hiki chama, lakini ili nifikie malengo sitaweza kuendelea kushirikiana na waliopotea alafu wanajivunia kwamba wako sahihi. Nimejiondoa kwenye chama.
Ndugu waandishi wa habari, habari za mchana, assalamu alaikum. Nilisimama mbele yenu kwa majina naitwa Hadija Saidi Mwago, Mimi nilikuwa mwenyekiti wa BAWACHA wilaya ya Mbagala, lakini pia nilikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Chama Taifa kupitia BAWACHA. Hali kadhalika niliwahi kuwa mgombea ubunge jimbo la Mbagala mwaka 2020. Awali ya yote napenda sana kuwashukuru viongozi na wanachama wenzangu wa Chadema ambao tumewahi kushirikiana katika majukumu yetu mbalimbali ya ujenzi wa chama. Leo hii tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2025 nimesimama mbele yenu kutoa tamko rasmi kuhusu uamuzi wangu wa kujiondoa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Uamuzi huu ni binafsi, wa hiari na umetokana na tafakari ya kina kuhusu uelekeo wangu wa kisiasa, maono yangu ya uongozi na namna ninavyotaka kuelekea kuwahudumia wananchi wetu. Sababu ya kujiondoa haipaswi kutafsiriwa kuwa ni binafsi, kwa uhasama au chuki dhidi ya chama au mtu yoyote. Ni tofauti ya kimsimamo, kimtazamo na dira ya mustakabali wangu wa kisiasa. Nami kwa kuwa kila mwanasiasa ana haki ya kuchagua njia anayoona ni sahihi kuweka au kuelekea katika utumishi wake kwa taifa kwa ujumla wake. Leo hii natamka rasmi kuachia nafasi zangu zote ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, pamoja na kujivua wanachama wangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wa adha, salamu alaikum, asanteni sana.
Asante sana. Naitwa Abu Mohamed Mrope, natokea kanda ya kusini yenye mikoa mitatu, Lindi, Mtwara na Ruvuma. Ni mweka hazina wa vijana wa kanda ya kusini, lakini ni katibu wa BAVICHA kanda ya kusini. Na hapo awali nilikuwa mwenyekiti wa jimbo la Masasi mji, lakini wahi kuwa katibu wa wilaya ya Masasi mjini. Kwa hiyo nina uzoefu na nakifahamu vizuri hiki chama. Kuanzia sasa natangaza rasmi kujiondoa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuacha nyadhifa zangu zote nilizozitaja hapo awali. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Margaret William Mlekwa. Mimi ni mwanachama wa Chadema na nimejiunga kwenye Chadema 2009 kwa namba 36425 ambayo nimesajiliwa kidigitali. Kwa sasa mimi ni katibu wa Baraza la Wanawake kanda ya Nyasa, kanda ambayo ina mikoa mitano. Ina Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa. Na mimi ndiye katibu wa Baraza la Wanawake kwenye hiyo mikoa yote. Niko mbele yenu hapa waandishi wa habari, kuna mambo kadhaa mawili nataka nizungumze na Watanzania na wanachama wenzangu, hususan watu wa Nyasa. Baada ya uchaguzi pale Mlimani City tukampata Mheshimiwa Lissu, kulikuwa kuna ugomvi, kuna changamoto kubwa sana za mapigano kuhusiana na masuala nani ashinde nani asishinde. Lakini siku zote mmoja lazima ashinde. Mimi nilidhani baada ya ushindi, huku nyuma tulikuwa tuna mivutano mikubwa, nikadhani uongozi mpya unaweza ukawaunganisha, tukiwemo na sisi ambao tulikuwa kundi ambalo tunamuunga Freeman Aikaeli Mbowe ameshindwa, basi tuungane kwa pamoja ili tuendeleze hili gurudumu la siasa. Na tuna operation ambayo sisi ilianzia hii ambayo inaitwa No Reform No Election. Ilianzia Nyasa, nafikiri waandishi wa habari mnafahamu.
Yaani ubaguzi unaonekana waziwazi. Huyu ni mtu wa Mbowe, basi asipewe maiki hata kusalimia kwenye mkutano. Huyu ni mtu wa Mbowe, basi asipate hata nafasi kwenye gari. Vitu vya hovyo kabisa ambavyo mimi niliingia Chadema, nilikuwa nina imani na Chadema nikiamini kwamba tunapendana, tuko kwenye umoja na tunashirikiana. Tuko kwenye no reform no election. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania, ni kweli nilikuwa kwenye ziara ya Nyasa, nilizungumzia habari ya no reform no election, lakini nilikaa nikatafakari. Wanasema tusiingie kwenye uchaguzi kwa sababu tusubiri mabadiliko ya sheria, na kama tukikosa mabadiliko ya sheria basi tukazuia uchaguzi. Na hoja ya viongozi wangu ni kwamba kama hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi kwa sababu watu wetu wanakufa. Kwa hiyo tusiingie kwenye uchaguzi kwa sababu watu wetu wanakufa. Lakini hapo hapo wanasema viongozi wangu wa Chadema kwamba tukazuie uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania na wanachama wenzangu wa Chadema, mimi binafsi kama Margaret Mlekwa sikuona mwanya wala upenyo unaoonyesha tuna uwezo wa kuzuia uchaguzi, kitu ambacho hakiwezekani. Na kuzuia uchaguzi ni madhara makubwa, ni bora tuingie kwenye uchaguzi. Na wanaoongea hivyo ni wanaume. 95% tunaoumia kwenye madhara haya na madhira haya ni sisi wanawake. Ninawasihi wanawake wenzangu mnaonitazama, msiingie kwenye huo mkenge wa kwenda kuzuia uchaguzi. Kwanza ni kosa, ni kosa, na mtapigwa, mtavurugwa. Sasa wewe watoto wako, Mheshimiwa Mwenyekiti Lissu, wako Ubelgiji, unawaambia wengine wakazuia uchaguzi. Nani? Hakuna mzazi anayetamani kuona mtoto wake anakufa. Kwa hiyo sisi tukawa mbele pale tunakwenda kuzuia uchaguzi, kitu ambacho mimi nilijitafakari nikaona sitoweza. Pamoja na mambo mengine yote wenzangu wamezungumza, mimi Margaret William Mlekwa kama katibu wa baraza la wanawake kanda ya Nyasa, mimi nimejivua wanachama wa Chadema. Mimi nimejivua nyadhifa zangu zote nilizonazo kwenye chama hiki, na naomba nikaendelee kufanya shughuli zingine kwa sababu shughuli sio siasa tu. Naomba niwashukuru sana ndugu zangu wa Chadema ambao niliwahi kufanya nao kazi huko Serengeti pamoja na kanda ya Nyasa. Mungu awabariki sana na ninawashukuru sana.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Esther Fulano, ni katibu wa Baraza la Wanawake Kanda za Victoria, yaani ni Mwanza, Kagera na Geita, nikiwa naongoza majimbo 25 upande wa wanawake. Nimejiunga na Chadema mwaka 2015 na nilianza kutumika nikiwa Chaso. Mwaka 2019 nilichaguliwa nikawa katibu wa Chadema kupitia Baraza la Vijana Bavicha, na nikatumikia nafasi hiyo kwa muda wa miaka 5 mpaka mwaka 2024 ambapo nilifanikiwa kuchaguliwa kama katibu wa Baraza la Wanawake Kanda ya Ziwa Victoria. Ndugu waandishi wa habari, wenzangu wameongea mengi, lakini pamoja yote niseme chanzo ya haya yote ni uchaguzi wa tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Mimi nilimuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa uwazi, na tulikuwa tuna majukwaa ambayo tulikuwa tunatumia kufanya kampeni, majukwaa mbalimbali ya kwenye magrupu ya WhatsApp pamoja na ana kwa ana. Baada ya uchaguzi, Mheshimiwa Heche aliposhinda pamoja na Mheshimiwa Lissu, nilifanya jitihada binafsi za kuwatafuta na kuwapa pongezi za kushinda. Haikuishia hapo, nilienda kwenye majukwaa ambayo tulikuwa tukifanya siasa za kampeni, niliwapongeza kwa uwazi nikiwa najua kwamba sasa tunaweka silaha chini, tunaenda kujenga chama, na wanachama wa kanda ya Ziwa Victoria ni mashahidi. Niliweka silaha chini na sikuwa tayari kuona Mheshimiwa Lissu akitukanwa Sikuwa tayari kumuona Mheshimiwa Mbowe akitukana. Niliwasihi sana twende tukajenge chama kwenye maeneo yetu ya siasa. Mbali na kusihi kwangu kote, hakuna ambalo lilionekana lina maana kwao. Mpaka sasa ninavyoongea, uwezekana wanavyoniona ninavyozungumza hapa, bado matusi yanaendelea na watanitukana, lakini haitasaidia chochote. Ofisi ya katibu mkuu inafahamu nimepata mafunzo mbalimbali ya uongozi ndani na nje ya nchi. Katika mafunzo ya uongozi niliyofundishwa, hakuna sehemu niliambiwa ili uwe kiongozi mzuri basi matusi yatakuinua. Ili uwe kiongozi mzuri, speech iwe nzuri ya kufana, basi utukane sana wenzako. Sijawahi kujifunza hicho kitu. Na muwasa katibu mkuu ana wajibu wa kuwarudisha wajumbe wa kamati kuu kwenye mafunzo ya maadili. Ninaamini Mheshimiwa Katibu Mkuu ni muumini wa maadili. Awarudishe tena wajumbe wa kamati kuu na baadhi ya wajumbe viongozi ambao kutwa kucha ni kutukana viongozi wengine. Ndugu waandishi wa habari, siku nagombea nafasi yangu ya ukatibu wa BAWACHA kanda za Victoria, kwa bahati mbaya au nzuri sikuwa nchini. Katiba yetu iliruhusu kushiriki uchaguzi hata nikiwa nje ya nchi, nje ya ukumbi. Kwa hiyo nilifanikiwa kushiriki uchaguzi ule. Nakumbuka niliuliza swali la kwamba kama mimi ni muumini wa masuala ya matusi kwa watu wengine, kwa mitandaoni na sehemu zingine zote. Niliapa na kukiri ya kwamba siwezi kuwa muumini wa matusi kwa wakubwa na wadogo, na wao ni mashahidi. Kwa dhamira ile ile ambayo niliitumia kuwaambia na nasimama katika msimamo ule, sijioni kama nastahili kuendelea kuwa katika jamii hii, kwa sababu naona sistahili kuwepo hapo. Siasa hizi zimepelekea kuwa ni siasa za fitna, chuki, na madhara yake yametusababishia kuonekana kwa upendo na mshikamano katika chama, sio tu kwenye mabaraza. Yamesababisha kuona hawa ni watu wa Mheshimiwa Lissu wanafaa zaidi, hawa watu wa Mheshimiwa Mbowe tuache pembeni, kitu ambacho ni madhara yake ni makubwa sana. Naongea hivi nikiwa na uchungu mkubwa sana kwenye chama nilichokitumikia kwa miaka 10 tangu nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu. Swala la no reform no election, mimi kama BAWACHA kanda za Victoria katibu, katika utekelezaji wake ilinipasa niandae wanawake kanda za Victoria kwa ajili ya kwenda kusukuma hii sera ya no reform no election. Sasa utekelezaji wake, tukisikia matamshi mbalimbali kwamba tutazuia uchaguzi, tutaandamana siku ya uchaguzi. Wengine wanasema tutalala siku ya uchaguzi. Wengine kauli mbalimbali. Kwa nini tutafanya hivyo? Kwa hiyo kwa sababu tukiwapeleka kwenye uchaguzi BAWACHA pamoja na vijana pamoja na wanachama wengine watapoteza uhai wao, watapoteza vitu mbalimbali, maisha, pesa na kadhalika. Je, si zaidi sana wasiposhiriki uchaguzi? Je, si zaidi sana wakienda kuzuia uchaguzi? Madhara yake hayatakuwa makali sana watakapoenda kuzuia uchaguzi? Nimejitafakari sana, nimeuliza sana, na kuna watu ambao nimejaribu kuwafikia ndani ya kanda yangu, nawauliza, hebu twendeni sawa, tufike hapa tujadiliane, tunavukaje hapa? Wao wenyewe wanasubiria, hebu tusubiri subiri kidogo, tusubiri labda hili swala litakaa vizuri, tuone mbele itakuwaje. Hawaelewi. Nilijaribu kumuuliza Mheshimiwa Katibu Mkuu, sawa hatujasaini maadili, lakini tutavukaje vukaje? Akalilemba lemba tu lile jibu bila kunipa jibu la mahususi kwamba nini kinachofuata. Kwa mimi siko tayari kuingiza wanawake barabarani waende wakaandamane siku ya uchaguzi, waende wakazuia uchaguzi, labda watapata madhara makubwa zaidi kuliko wakiingia kwenye uchaguzi. Kwa sababu siamini katika hilo, nilijitafakari nikaona ni bora ni step down ili nisiwakwamishe mchakato wao. Ninawapa baraka zote waendelee. Naamini kwamba Chadema ni wasema ukweli. Ninaamini ya kwamba Chadema wakisimama na msimamo wao Ndio msimamo huo huo, hawana kauli mbili mbili. Kwa maana hiyo ninaamini kwamba wanaenda kuzuia uchaguzi. Na mimi nasema kwa mara ya kwanza niko tayari kujifunza, niko tayari kuona namna ambavyo watatumia kuzuia uchaguzi huu wa mwaka 2025 nikiwa niko nje ya Chadema, ili na mimi nione labda katika mazingira yajayo tunaweza sisi tukazuia uchaguzi mwingine. Kwa mara ya kwanza inawezekana Chadema ikatengeneza historia mpya. Kwa mimi naona ili nisiwakwamishe, siwezi kushiriki huu mchakato. Ni bora nikae pembeni, niwape nafasi ya wao washiriki vizuri. Kwa kusema hivyo, nipende kutoa shukrani kwa BAWACHA kanda ya Ziwa Victoria, viongozi wa mikoa yote, niwashukuru kwa ushirikiano wao ambao wamekuwa wakinionyesha. Niwashukuru wanachama wa kanda ya Ziwa Victoria kwa kuwa na imani na mimi kwa kipindi chote hicho. Mimi bado ni yule yule Esther Fulano, mwenye kuweza kunifikia anifikie, lakini kuhusiana na masuala ya Chadema siwezi kushiriki chochote. Kwa kusema hivyo, niseme ya kwamba mimi Esther Fulano niliyekuwa katibu wa BAWACHA kanda ya Ziwa Victoria, ninajivua nafasi zangu zote pamoja na ujumbe wa mkutano mkuu wa BAWACHA wa chama taifa kupitia BAWACHA. Ninajivua nafasi zangu zote, najivua na wanachama wa Chadema kuanzia leo. Asanteni sana. Asanteni sana.